Kabla umeme kuja, nilikuwa nafanya kazi kwenye mashine za mafuta ambazo zilikuwa zina changamoto kubwa kuliko hivi sasa. Maana kwa sasa hivi ni kila kitu nakipata hapa hapa. Maana mwanzo ilikuwa chuma kikikatika mpaka nitafute muda nisafiri ndio nikachome sehemu nyingine. Lakini baada ya umeme kufika kijijini, nimekuwa ni kila kitu namaliza hapa hapa. Mashine ikiharibika kuna kitu cha kuchonga nachongea hapa hapa. Kwa hiyo imejikuta nimekuwa nafanya kazi vizuri tofauti na mwanzo. Wito wangu kwa vijana ni kuwa tu tusikimbilie mijini tukajua kuwa mjini ndo kuna maisha. Maisha hata kijijini yapo. Ukikaa ukakomaa ukafanya kazi, naamini hata yule wa mjini akija atakushangaa.
Kabla ya umeme kufika kijijini hapa, kwanza kabisa kama mimi mkulima nilikuwa sipati manufaa mazuri katika ukulima wangu. Yaani ni kwamba mazao ambayo tulikuwa tunayalima hasa zao la mpunga tulikuwa tunapata shida sana kwenye swala la uuzaji. Kwamba asilimia kubwa tulikuwa tunawapata wafanyabiashara kutoka Dodoma wanakuja kununua hapa mipunga yetu, sio michele. Maana mashine zilikuwa zinapatikana Dodoma. Aidha kwa wale wakulima wakubwa wakubwa walikuwa wanasafirisha mazao yao kutoka hapa kijijini hadi kupeleka Dodoma kwa ajili ya kukoboa kule na kuuza mchele Dodoma. Lakini baada ya hapo, baada ya umeme kutufikia hapa kijijini kwetu Chikuyu, kipindi cha nyuma kwanza tulikuwa tunauza madebe aidha junia. Junia unaweza ukauza kwa shilingi 30,000 la mpunga hadi 50. Lakini kwa sasa utofauti wa mkulima amenufaika kwa asilimia kubwa kidogo ambayo imepanda, kwamba amejifunza jambo, anaweza akakoboa mpunga kwa sababu kiwanda kinapatikana na akamuuzia mfanyabiashara mchele kama mchele. Hivyo basi anaweza akapata kiasi kikubwa cha fedha tofauti na alipouza mpunga mwanzoni.
Nilikuwa napaogopa kijijini kuja na kutoka, kuja na kutoka, lakini baada ya kuamua kurudi na kukutana na hali ya mazingira yamebadilika, umeme umefika kijijini, ndo kujikita na mwaka wa pili sasa nimejikita kwenye biashara ya mchele hapa mashineni. Mabadiliko ni makubwa, umeme unabadilisha mazingira vijijini. Naona hapa nilipo ni afadhali niliwepo hapa hapa kijijini kuliko kwenda mjini. Vijana wengi kwamba wanang'ang'ania kuishi mjini bila kuwa na mazingira ya kipato halisi, kwa sababu wengi tuliishi mjini kutegemea ndio kuna kila kitu, lakini hali ya umeme uliokuwepo sasa hivi wajaribu kurudi kuangalia nini tunafanya kwa sasa. Nafanya biashara, kuna kilimo na nalima, na shughuli zangu za kilimo zinapopatikana na biashara zangu zinazofanyika mashineni hapa zinanisaidia kipato. Kwa hiyo wanaong'ang'ania mjini bila kuwa na mazingira aina yoyote, mradi tu upo unaishi mjini, wajaribu kurudi kijijini. Fursa zipo tu, wala hamna shida yoyote, kwa sababu wengi wanaishi mjini, lakini akija anakuta mazingira kijijini sasa yanabadilika tofauti. Kijana wa kijijini anakuwa na maendeleo kuliko hata wa mjini.
Nabeba gunia nipate kula, nipate kulala na kutunza familia yangu nilionayo. Cha pili, naomba vijana wenzangu tusipende kukimbilia mjini, hata vijijini ajira zipo. Nakimbia mjini, unafika mjini unaanza kufanya mambo yako ambayo hayastahili katika jamii. Unakula madawa ya kulevya, unaanza mambo ya ukibaka, unaibia watu. Hiyo inakuwa sio fursa. Fursa, rudi nyumbani. Na nyumbani kama hivi tunavyoona sasa hivi umeme ushatapakaa kila sehemu, na kama hivi sasa hivi hapa tuna umeme, ajira zinapatikanika. Ndio maana unajikuta vijana wengi sasa hivi tupo tuliopo kijijini tunafanya hii kazi ya kubeba gunia, kwa sababu naamka asubuhi na kuja huku mashineni na kuja kupata hicho kipato. Nikiingiza 500, nikiingiza 1000 inanitosha. Naweza nikapata hapa hela nikaenda huko shambani. Natamani nilime heka 2 au heka 3, siwezi kwa peke yangu. Kwa hela niliyoipata hapa mashineni, naweza nikaita vijana wenzangu, bwana fulani na fulani, njoo hapo nisaidie. Anakuja ananipiga kampani, nalima hizo heka 2 nilizozipatia, nazilima kwa hiyo hela nilionayo.